Afisa habari wa Young African na ndiye msemaji wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe ambaye ametokwa na machozi, na yote hii ni baada ya kupoteza mchezo wa NBC Premier League dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao ulipigwa kwenye Airtel Stadium kule mkoani Singida, ambapo Young African walikutana na Dodoma Jiji. Ni NBC Premier League, lakini Young African kwa mara ya kwanza anapoteza unbeaten mbele ya Dodoma Jiji. Sasa Ali Shabani Kamwe amezungumza mambo mengi sana, na moja kati ambalo kitu ambacho amekizungumza tunacho hapa Tubone Media ambacho kimepelekea moja kwa moja kutokwa na machozi. Sasa hapa tunaenda kuangalia sababu ambazo zimemfanya Ali Shabani Kamwe kutokwa na hayo machozi, lakini pia tunaenda kuangalia mengi zaidi kuhusiana na Young African kupoteza mchezo huo wa NBC Premier League. Nini kimejili? Kaa nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe tu hii ni Tubone Media na mimi ni Tubone, na hivi ndo vitu ambavyo tunavileta hapa Tubone Media. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Sasa leo tumeshuhudia mchezo wa NBC Premier League ambao ulikuwa unakutanisha Young African na Dodoma, ambapo Young African kwenye michezo ya NBC Premier League hajawahi kupoteza, yani ni unbeaten kwenye NBC Premier League takriban misimu miwili yote mfululizo, lakini leo hii amevuliwa unbeaten na ametolewa bikra kwa mara ya kwanza dhidi ya Dodoma Jiji kwenye mchezo huo ambapo Young African alianza kupata goli la mapema kutoka kwa Allan Okello mnamo dakika ya pili. Young African alipata uongozi wa mchezo huo na Bakari Nondo Mwamnyeto anajifunga goli ambalo amewasawazishia Dodoma Jiji na kwenda 1-1. Lakini Young African walirudi mchezoni wakaposesi mpira na hatimaye wakapata goli la pili, mchezo ambao ulienda mpaka dakika ya 89 Dodoma Jiji wanaandika goli lao la pili, na dakika ya 90 ambapo ziliongezwa dakika 5 Dodoma Jiji wanaandika goli la tatu. Kwa mara ya kwanza Young African anapoteza mchezo wa NBC Premier League, lakini Ali Shabani Kamwe amezungumza kwa uchungu sana baada ya mchezo huo kuisha kwa Young African kupoteza mchezo huo. Moja kati ya kitu ambacho Ali Shabani Kamwe amezungumza ni kwamba Young African takriban misimu miwili amekuwa unbeaten na hajawahi kupoteza mchezo wowote ule, lakini leo hii amepoteza mbele ya Singida. Hicho ndo kitu ambacho kimemuuma, lakini kitu kingine ambacho kimemuuma ni wapinzani wake Simba Sport Club ambaye alikuwa amewazidi pointi 5. Kupoteza mchezo huo wa Young African ni opportunity kwa mpinzani wake Simba Sport Club ambaye kwenye NBC Premier League anashika nafasi ya pili. Endapo Simba Sport Club atashinda mchezo unaofuata dhidi ya Mashujaa, basi atakuwa amezidiwa alama 2 na Young African. Gepu linazidi kupungua. Young African alikuwa anaongoza ligi kwa kumzidi Simba Sport Club alama 5, lakini baada ya kupoteza mchezo wa NBC Premier League dhidi ya Dodoma, Simba Sport Club anakuwa anazidiwa pointi 2. Endapo kama atashinda mchezo wake wa NBC Premier League unaofuata dhidi ya Mashujaa, je, Simba Sport Club ataweza kushinda mbele ya Mashujaa ili kupunguza gepu? Na je, Young African ataweza kumaintain hii pressure wakati huu mgumu anaopitia baada ya kufungwa na Dodoma Jiji? Yote hayo maswali tukutane kwenye comment. Je, wewe unasemaje leo hii baada ya Young African kupoteza mchezo huu? Unasemaje? Drop comment hapo. Lakini pia wewe kama shabiki wa Young African tukutane kwenye comment, lakini pia wewe kama shabiki wa timu nyingine tukutane pia kwenye comment. Lakini pia nikukumbushe tu hii ni Tubone Media na hivi ndio vitu ambavyo tunavifanya hapa Tubone Media. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa kutoka kwetu. Hadi wakati mwingine, keep watching. Bye bye.